Mtazamaji wa Liheka TV, bado niko maeneo ya Karume hapa jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuzungumza na wadau wa michezo pamoja na mashabiki wa soka hususan kuelekea mchezo wa dabi ya Kariakoo. Naungana na shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba Sport ili tuweze kumsikiliza maneno yake pamoja na tambo kuelekea mchezo huo. Eh bwana, mambo vipi kaka?
Fresh, habari za leo.
Safi, karibu sana.
Asante. Kwa jina naitwa Jabiri Musa, ni shabiki wa Simba na mwanachama wa tawi la Simba mpira na maendeleo Kazi.
Ndio. Eh bana, sawa. Jabili, dabi ya Kariakoo ipo mbele yetu kwa sasa kwa maana ya kwamba tarehe 15, lakini mpaka sasa wenyeji wenu, watani wenu Young Africans wameonyesha msimamo wa kutotaka kucheza mchezo huo.
Naam.
Kwako wewe kama shabiki wa Simba, unafikiri endapo wananchi Young Africans wakifika uwanjani unaweza kuokota alama tatu mbele yao?
Kiujumla kwa mujibu wa kanuni alama tatu unachukua kama hajafika, lakini pia hata akifika anachukua vile vile kwa sababu nina uwezo wa kuwafunga. Kwa hiyo mimi nina imani tu Yanga Afrika watafika uwanjani. Ukija katika kalia ya mshabiki, lakini ukija katika swala zima la sakata lenyewe, mimi nina imani, natamani Yanga wasije. Kwa sababu gani? Yanga wasipokuja itakuwa ni jambo jema sana, itakuwa vinaumana vyuma viwili, serikali na Yanga, TFF na Yanga.
Ni kama unaogopa sasa kwa sababu umezungumza unatamani Yanga wasije, na ukiangalia kwa sasa wana rekodi ya ubabe mbele yako. Ni kama unaogopa na unangoja wasije ili upate alama za mezani.
Ndio maana nikazungumza katika kofia mbili. Kofia ya kwanza ni matamani waje hii tucheze.
Ndio.
Kofia ya pili ninatamani hicho wanachokifanya ili angalau serikali ya Tanzania iuachie mpira kwa asilimia nyingi itegemee, kwa sababu kwa sasa serikali ya Tanzania iko kwa asilimia 80 kwenye mpira wa Tanzania. Kwa hiyo ina maana sakata hii inavyoendelea hivi na Yanga asipokuja, nina imani serikali inaweza kaongeza asilimia za kuachia mpira. Serikali ikabakia na asilimia kama 10 tu hivi, alafu 90 zote ziwe kwa nini? Kwa shirikisho la mpira. Lakini kama Yanga atakuja kucheza, maana yake itakuwa ni mtendo ule ule, serikali itaendelea kushikilia mpira ambapo unatupeleka sehemu ambayo sio, kwa sababu timu kama Yanga inaposema hatuchezi inaamua, Simba anasema hatuchezi, sisi washabiki ndio tunaumia. Ukae kujua mtangazaji, kazi vilabu viwili vya Simba na Yanga hivi vimetutapeli sisi washabiki katika mechi mbili, mechi ya tarehe 8 iliyopita mwaka juzi na mechi ya tarehe 8 tena hii ya juzi. Zote sisi tunatoa hela zetu kwa ajili ya viingilio, si ndio maana yake? Alafu mwisho wa siku mechi haichezwi, alafu tunaomba samahani na serikali. Lakini ingekuwa mpira wetu umeachiwa na serikali, tungeenda hata kushtaki tu washabiki FIFA, kwa sababu FIFA wenyewe katika sheria zao wanatutambua sisi ni wachezaji wa 12. Kwa nini serikali ya Tanzania isitambue kwenye mpira kama sisi ni washabiki? Kwa hiyo kwa sababu serikali imeshikilia mpira kwa asilimia nyingi, ndio maana unakuta mauzauza kama haya yanafanyaje yanatokea. Lakini kama serikali ingewachia mpira, isingetokea hata Yanga akazungumza masuala ya kugoma, wala Simba na Yanga, wala timu yote ikaingilia kati masuala ya kugoma. Lakini wanatamka haya sababu wanajua mpira wa Tanzania umeshikiliwa na serikali, maamuzi mengi yapo kule. Ukiangalia serikali ni Simba na nani? Ni Simba na Yanga. Ndio sababu ya kuzungumza hivi
Kuna namna umezungumza serikali kushikilia mpira wetu wa Tanzania, na ningependa kufahamu ni kwa namna gani serikali imeshikilia mpira wetu, lakini pia kuna athari gani au kuna madhara gani kwa mpira wetu?
kwa asilimia nyingi.
Ukizungumzia mpaka sasa bado kuna sintofahamu baina ya Young Africans, bodi ya ligi pamoja na TFF.
Serikali ya Tanzania imeshikilia mpira kwa asilimia 90, nimesema.
Ndio, kwa namna gani? Kwa namna gani?
Kwa maana hii hapa, mpira Tanzania maana yake tunaongozwa na katiba ya nchi. Katiba ya nchi inasema michezo ni burudani, michezo ni ridhaa, mpira sio kazi rasmi. Ukienda katika nchi ambazo zimeendelea, ukienda Kenya, Uganda, Burundi, au sio bwana, wanakuambia mpira ni kazi rasmi, maana yake mpira unajitegemea. Serikali ipo, hakuna nchi ambayo inakosa serikali. Kila nchi ina nini? Ina serikali. Lakini je, kwenye mpira miguu hiyo serikali inakuwa kwa asilimia ngapi? Ukienda Kenya, serikali ya Kenya iko kwa asilimia 5 tu. Asilimia 95 wameziachia kwenye mpira. Lakini Tanzania serikali yetu iko kwa asilimia 90. Asilimia 10 ndio umewachia mpira, asilimia 90 wanaamua wao. Ndio maana hawa wakongwe wa uhuru wa nchi, waliotafuta uhuru wa nchi hawa Simba na Yanga, mwisho wa siku wanatufanya sisi washabiki, wanatugeuza wanavyotaka. Kwa sababu sisi hatuna mamlaka, hakuna kushtaki popote, sababu serikali ndio inaamua mpira Tanzania. Ndio maana juzi unaona mtu kama Ally Kamwe anauliza, huyu aliyopiga simu moja tu mpira ukaahirishwa nani? Wanashindwa kumtaja. Lakini ukiwa ukijua ni kiongozi wa juu na ni kiongozi wa nchi, ndio kasema hii mechi naitaka na mimi niangalie, sogezeni mbele. Kwa hiyo wanashindwa kuwataja pale ikitokea, wanatuletea sisi washabiki wa kawaida. Sasa isipotokea wanaishi nao wao. Kwa hiyo mtangazaji, mpira wa Tanzania serikali ikiuachia kwa asilimia, ikiongeza asilimia za kuuachia, tutaenjoy. Hata nyinyi wenyewe hapa mtakuwa mnaongea sasa na watu ambao wamesomea nini? Mpira miguu. Lakini Tanzania mpira kwa mujibu wa katiba, michezo ni burudani, michezo sio kazi rasmi. Kwa hiyo endapo michezo itakuwa ni kazi rasmi, itakuwa maana yake unajitegemea wenyewe mpira wa miguu. Ndio maana yangu hiyo.
Kwa kifupi sana, maoni yako ni kwamba unatamani serikali isapoti mpira wa miguu na sio kuingilia mamlaka.
Na iongeze asilimia za kuuachia, yani uachie kwa asilimia 90.
Okay, kwa maana ya kwamba TFF iwe chombo huru cha kuendesha mpira.
Wao ya kijitegemee chenyewe kiamue. Mfano kama bajeti ya juzi, Imeenda katika wizara ya michezo. Lakini ingekuwa mpira umeachiwa na serikali, ile bajeti ya chama cha mpira ingeitegemea kwenye mpira wa miguu peke yake. Ndio lengo langu mimi. Na hapa ni pagumu sana kueleweka kwa sababu Watanzania wengi hawajapazoea kupasikia na wengi hawapazungumzi. Mimi tu kwa sababu nimefuatilia ndio maana nikaona nipazungumze. Unajua kama serikali ikiongeza asilimia za kuachia mpira, uweze ukasikia timu ikasema inagoma. FIFA yenyewe katika sheria yao namba 12 inasema hivi, shabiki ni mchezaji wa 12, aheshimiwe na apewe thamani. Sasa wao Simba na Yanga wanatuheshimu sisi washabiki? Si wanakataa kuja kucheza, washachukua hela zetu, washatuibia, alafu uwanjani hatuji. Na ndio maana siku moja nilizungumza na chombo kimoja cha habari nikasema hivi, washabiki wa Simba na Yanga tuwakatalie Simba na Yanga wakicheza tusiingie uwanjani. Washabiki wa Yanga wasiingie uwanjani, washabiki wa Simba wasiingie uwanjani, ili wa Simba na Yanga wacheze peke yao, ili nao sasa wajue kumbe bila washabiki inakuwaje, ili nao tuheshimu. Lakini kwa sababu sio tunapojazana wanashindwa kutuheshimu, wanatuchukulia na zetu, alafu baadaye wanakuwa hawaji uwanjani kucheza mpira wa miguu, na mpira unatakiwa uchezwe. FIFA anasema hivi, mpira wa miguu ili uahirishwe itokee tetemeko la ardhi au mvua kali, katika sheria yao namba 8 FIFA wamesema hivyo. Sasa wai Tanzania hizo sheria na maana hazifuati. Mtu anaahirisha tu kwa sababu ya simu moja, mtu anaahirisha kwa sababu ya mtu kaamua, mtu anaahirisha anakuambia kanuni. Wai kanuni? Sheria na kanuni ipi kubwa? Maana sheria ndio kubwa. Kwa hiyo sheria inasema mpira uchezwe, utaahirishwa pale endapo kutokana na tetemeko la ardhi au mvua kali. Sasa hivyo vitu Tanzania hakuna, lakini mechi zinaahirishwa kwa sababu ya matakwa ya watu. Mwisho wa siku tunaathirika sisi, tunaumia sisi. Japokuwa tunakula mlo mmoja kwa siku, lakini tuna uweledi kuliko hata waliokaa hapo TFF, kuliko wanaoongoza Simba na Yanga. Sisi ni zaidi ambao tunakuwa moja. Sasa tunafuatilia, tunasoma, na sasa hivi Tanzania ishakuwa katika uchumi wa kati. Tunakuwa na uelewa mwingi wakae kujua. Tumepata rais mpendwa wetu Mama Samia, anaupiga mwingi kwenye mpira wa miguu, anaupiga mwingi kwenye kusapoti michezo. Sasa kwa nini watendaji ambao wapo wasipoti? Watendaji maana yake viongozi wa TFF, viongozi wa vilabu vya Simba na Yanga na viongozi wa timu nyingine wamsapoti mama ili mpira ufanyeje? Ukuwasa mwisho wa siku wa viongozi wa Simba na Yanga ndio wanahudumia, wanarudisha mpira chini. Mwisho wa siku mpira unakuwa ufanyeje? Au sogi be. Na sasa hivi wajiangalie sana. Kuna hii sakata ambayo tunalo la kucheza kwenye AFCON hapa kwetu. Sasa endapo tutaendelea kuichanganya hivi, basi CAF ataamua kuichukua AFCON kuipeleka sehemu nyingine. Sisi tukaikosa. Na tushaweka hela nyingi kwa ajili ya kujenga viwanja, tumeweka hela nyingi kwa sababu ya kusupport ili tucheze AFCON hapa. Sasa endapo wataendelea na sakata hili, mwisho wa siku tutafanyaje? Tutasimamishwa na CAF. Bali ukae ukijua mtangazaji na kuibia siri. FIFA sisi hawezi kutufungia kwa sababu FIFA sisi hawatujui. Umeelewa? Mpira wetu sisi FIFA hatujui. Sisi tunajulikana CAF na sisi wenyewe mpira wetu kivyetu vyetu. Kwa hiyo ukae ukijua kufungiwa na FIFA sisi hakuna. Kama ni kufungiwa na FIFA tungeshafungiwa. Sasa tushaichanganya muda mrefu. Hii sio mara ya kwanza Simba na Yanga kugoma. Hii ni mara karibuni kwa mwangu mimi, ni mara karibuni ya sita hii. Wanagoma tu. Lakini mbona wanapata suluhisho na mpira unachezwa. Lakini hii ya mechi ya safari hii wanakuambia suluhisho hakuna mpaka tumjue aliyofanya. Umjue, kwani mpira ni wa kazi rasmi? Utamjuaje kwenye mpira alizaa? Umeelewa? Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho mimi binafsi nimekuja nacho na nimekiona. Kwa hiyo hapa hakuna cha serikali wala hakuna cha Yanga wala hakuna cha Simba. Serikali ikiuachia mpira kujitegemea kwa asilimia nyingi, basi tutaenjoy soka na hawatasikia Simba na Yanga wanagoma. Sababu ukienda Kenya tayari kasa sakata tu la goalkeeper rushwa, wamefungiwa na nani? Na FIFA. Sasa sisi basakata kibao, Yanga na madeni kibao, Simba na madeni kibao. Hamna hata siku moja FIFA wamesikia anasema atafungia. Sababu mpira wetu ni wa ridhaa, mpira wetu ni wa umoja, mpira wetu ni wa ujamaa, mpira wetu sio kazi rasmi. Kwa hiyo kwenye mpira kazi rasmi ndio FIFA anaingilia. Sehemu ambayo ina mpira rasmi FIFA haingilii. Katiba inasema ajira rasmi ni hii, ni moja. Lakini Tanzania kuna ajira rasmi ziko chache, kwa hiyo kazi ni nyingi, maana yake vibarua. Kwa hiyo vinaitwa kazi. Kwa hiyo tunajiongeza wenyewe kutokana na katiba. Na ndio maana mimi nasema katiba ya nchi hii kama itarekebishwa, blaza, hata kwenye michezo tutaenjoy, hutasikia masuala ya kugoma. Lakini katiba ikiendelea hivi hivi kukumbatia mpira na serikali ikiendelea kushikilia kwa asilimia nyingi, hatuwezi kutoka. Juzi hapa sakata la Simba, waziri wa michezo, Waziri Mwinjuma Mwinjuma anasema hivi, oh, iwe jua iwe mvua, Simba na Simba lazima acheze kwa Mkapa. Sasa wewe ni nani? Mwisho wa siku mimi jamii nimenunua tiketi kwa sababu nimemsikia waziri ameongea, na nanunua tiketi, kumbe naibiwa hela yangu. Mpaka leo sijapata suluhisho lolote. Lakini asingeongea waziri kwamba iwe jua iwe mvua kwa Mkapa lazima tucheze, ina maana tayari mimi ningesubiria mpaka Simba waseme au CAF waseme. Lakini leo niingiza chaka naibiwa hela yangu na Simba ni nani? Ni viongozi ni waziri wa michezo. Kwa hiyo sasa inakuwaje unatamka matamko mazito wakati wewe huna maamuzi? Una maamuzi ni CAF. Kwa vitu kama hivi serikali ndio inasababisha yenyewe. Ndio maana unaona Simba na Yanga wanapata nini? Wanapata vichwa vya kuamua wanavyotaka wewe. Sisi washabiki wanatuburuza wanavyotaka wewe. Hii ni mara ya nne tunaibiwa hela zetu, tunadhulumiwa. Hata siku haijatoka serikali kusema tunalinda raia na mali zake. Sasa mali zangu zimeibiwa, nimeuziwa tiketi.
Inakuwaje sasa hivi sipati suluhisho kuambiwa bwana serikali imesema kila mtu anunua tiketi arudishiwe hela yake, kila mtu anunua tiketi Simba iwajibike? Hakuna, serikali imetulia na naomba samahani. Lakini endapo mpira angeuachia, nadhani CAF, FIFA wangetoa tamko kuhusu ile mechi ya Simba na nani na Berkane ya finali. Tungepata suluhisho tuliotoa hela zetu. Mwisho wa siku tunaisubiria klabu. Sasa mimi naipenda Simba. Hata kama nitawadai nitaenda kuwadai. Lakini serikali ingekuwa ingelinda mali zangu na uraia wangu, maana yake ningepata haki yangu. Umeelewa? Kwa hiyo ndio ambao napiga nao kelele mimi na nilizungumza mara kwa mara, wauachie mpira ujitegemee, waongeze asilimia. Sasa hivi amewachia kwa 10%, waongeze wauachie kwa 90%. Serikali ibakie na 10% ili mpira wetu upige hatua, ili na sisi tuwe na thamani katika mpira wa miguu ndani ya Afrika, ili tuweze kombe hapa, tucheze mashindano makubwa, ili tuchukue taji. Mpira serikali uachie, lakini kama hutauachia hatuwezi kuchukua kombe ngo. Na ndio maana unaona CAF anapata jeuri. Inapofikia hatua mmefika finali, wanamwaminia wao viwanja wao kwa sababu wanajua mpira wetu bado ni walizaa, lakini mpira ungeachiwa, tungeenjoy. Ndugu mtangazaji,
Bana sawa, mimi niseme asante sana na nakushukuru kwa muda wako.
nashukuru sana, lakini Yanga sio timu ya mpira. Yanga ni timu ambayo imeomba uhuru wa nchi. Kwa kwenye mpira wamepelekwa, ndio maana unasikia wanatangaza kugoma. Yanga sio timu ya mpira wa miguu, Yanga ni timu ya kwenda kuomba uhuru wa nchi. Kwenye mpira wamepelekwa mwaka 64. Kuanzia 65 mpaka mwaka 64 Yanga ilikuwa haichezi mpira wa miguu, ilikuwa imekaa tu sehemu kwa ajili ya kwenda kuomba uhuru wa nchi. Baada ya kupata uhuru mwaka 61, 64 ndio wakapewa nembo sasa, waende wakacheza michezo mbalimbali, ndio wakaingia kwenye mpira. Ndio maana unaona Yanga ina historia ya kugoma, Yanga ina nembo yake ina mwenge, na Yanga nembo yake ina ngumi. Kwani Yanga anacheza ngumi mpaka nembo yake ina ngumi?
Hapana.
Mtangazaji, fuatilia nembo ya Yanga utaiona ina vitu vinne. Ina mwenge wa uhuru. Umeelewa? Nembo ya kwanza. Nembo ya pili na mtu anaruka tiboli. Nembo ya tatu kuna mtu anapiga ngumi. Nembo ya nne kuna mtu anapiga mpira. Hii sio timu ya mpira, ni timu ya kuomba uhuru wa nchi. Timu ya mpira miguu ni Simba Sports Club. Na ndio maana Yanga inatumia imani ya mpira, Simba inatumia sayansi ya mpira. Asante mtangazaji.
Asante sana.
Haya.
Bana, ni Jabiri huyo shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club akitema cheche kweli kweli na kuelezea mambo mbalimbali, lakini naungana na shabiki mwingine hapa wa wekundu wa Msimbazi kwa ajili ya kusikia machache kutoka kwake. Bana kaka, mambo vipi?
Salama salama kaka.
Kwanza kabisa tungependa kukufahamu unaitwa nani na ni shabiki wa timu gani?
Kwa majina mimi naitwa Oscar Wilson Mzajila, ni mnyama kulialia.
Ni shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba.
Ndio.
Bana Oscar, dabi ya Kariakoo iko mbioni siku ya